Mpaka katika hadhi ya kuwa mnyama. Mtu huyu mnyama mwenyewe mbwa, na mbwa alkalbu kalbun wa in labistahu dhahaba, alkalbu kalbun wa in qalladtahu dhahaba. Mbwa atabakia mbwa tu, hata ukimpa cheni ya dhahabu ukamfunga nayo katika shingo hawezi kubadilishwa jina. Sasa unapomkirimu mtu mkarimu, huwa anatafuta njia ya kukulipa ukarimu, na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad. Akipewa kitu anatafuta njia ya kumlipa aliyempa. Hata kafiri Abul Bukhturi alipokuja katika Shiibi miaka ile ya mitatu ya tabu, watu wamezuiwa wasiwauzie Makuraishi na Banu Abdul Muttalib. Abul Bukhturi kafiri, lakini anakuja na chakula anakipeleka mpaka pangoni pale, anambia chukueni chakula hicho. Wakati wa vita vya Badri, Mtume anasema mkimwona Abul Bukhturi msimuue. Uungwana wa Bwana Mtume umadhihiri katika mambo mengi sana. Basi ukienda mwanangu, binti yangu, chukua maneno haya, kuni lahu ardhan yakun laki samaa. Kisha akamwambia jambo lingine kubwa zaidi, indana minki fadni minhu. Sikiliza mazito hayo, akikusogelea msogelee. Indana minki fadni minhu, akikusogelea msogelee. Utamsogelea nani kama si mumeo? Utakuwa karibu na nani hata pumzi unazisikia na mapigo ya moyo unayahisi kama si mkeo? Utaipata wapi furaha na joto lilobarikiwa kama si kwa mke au kwa mume? Mwenyezi Mungu asema hunna libasul lakum, wao ni mavazi yenu, wa antum libasul lahun, na nyinyi ni mavazi yao. Itizame nguo uliyoivaa imekukaaje? Hivyo ndivyo anavyokuvaa zaidi mkeo au mumeo. Tizama ulivyo, hivyo ulivyopendeza, hivyo ndivyo ulivyo ukiwa na mke mzuri au mume mzuri. Tizama namna ulivyostirika. Mwenyezi Mungu hakutaka kuyataja yote, akataja nguo tu, kwa sababu anajua nguo ndizo zinazofanya maajabu tukaonekana wazuri tukivaa. Chagua. Ndoa ina umuhimu mkubwa katika dini, ndio maana Mtume hakuruhusu watu waoane tu bila kuonana. Anauliza Mtume, anadharta ilaiha, umeshamuona? Akamwambia la, sijamuona. Sasa idhhab wanzur ilaiha. Vipi wewe utaoa mtu hujamuona? Nenda katizame, kamuangalie kwa karibu au kwa mbali, lakini alimradi umuone, sio unaoa alikuwa hujamuona. Kuna bwana mmoja alipokea simu siku moja, akasikia sauti nyembamba nyororo, oh, na sauti nyingine zinamaliza watu. Sema wal udhunu ta'shaqu qabla al-aini ahyana. Mshairi anasema na masikio hupenda kabla ya macho mara nyingine. Kule kusikia, kasikia halo, kaitikia halo. Kwa hii sauti mbona imeanza kuvuruga defense yote ya moyo wangu mpaka imescore goli. Sauti hii vipi? Yule mwanamke akamwambia ni nimekosea namba tu. Akasema la, hujakosea, ndo mie. Unaitwa nani? Oh, jina likawa nalo hatari. Sasa tuonane. Ahmad Shauqi anasema nazratu, ibtisamatu, salamun, kalamun, mauidun, liqa. Kuna mambo sita. Huwa yote haya mambo sita maovu mabaya huwa yanaanza kwa kutizama tu, kwa kuona. Nadhratu, ibtisamatu, ukishatizama unatabasamu. Salamu, unatoa salamu. Kalamu, unaongea. Mauidun, unaweka date. Faliqa, mnaonana. Mkishaonana kiyama kinasimama. Sasa huyu mwanamke akamwambia mimi siye ninayekutaka. Akamwambia ndio mie. Basi nataka tuonane. Akamwambia basi tuonane sehemu kadha. Sasa mtajuaje kama we ndo weye? Mwanamke anamuuliza, akamwambia mie ukija utanikuta hapa panapouzwa juice, nimekamata katika mkono wangu wa kulia Kinywaji cha orange, juisi ya machungwa. Utakapomwona mtu kakamata juisi ya machungwa, huyo ndo mimi. Wakati ukafika, bwana yule amefika pale kabla almauidi bisaatain, kabla ya ahadi kwa masaa mawili anasubiri. Tena kama kuna mbu siku hiyo watapata sadaka. Alipoona wakati unakaribia, akasimama hivi na juisi yake ya orange ameiweka mbele ionekane hasa, asije akaja akapita. Wakati amefika, subhanallah, ni mwanamke ambaye hutamani hata kumtizama kwa mara ya pili. Ghost, shetani, zimwi, jini, mwite unavyopenda, katika sifa mbaya, hutotaka kumtizama tena kwa mara ya pili. Na hii pia ni alama ya kwamba Mungu anaumba, sio wazuri tu useme masha Allah fatabarakallahu ahsanul hata wabaya anawaumba yeye yeye. Lakini pale alipofika katika juisi, wakati anaomba juisi ya machungwa, mwenye juisi alimwambia, bwana, leo kwa bahati mbaya tumemaliza juisi za orange. Akamwambia, hivi nyinyi hamna adabu, hamuuzi juisi ya machungwa, hamuoni umuhimu wake? Sasa tutafanyaje kama imeisha? Nitafutie chochote basi, angalau nikamate tu kinachofanana na juisi ya machungwa, kama basi ya ndimu. Akachukua ya ndimu akawa amekamata. Mwanamke yule alipofika pale, alipoona utavaa vipi, na yeye kamwelekeza, mimi nitavaa hivi, nitakuwa nimevaa skafu aina fulani, nguo aina fulani, ukiona hizo ndo mie. Basi alipoziona zile akajua ndo huyu, lakini hatizamiki. Akaichukua juisi akaiweka nyuma ya mgongo wake kwamba pita bardan wa salama. Yule mwanamke akajua ndo huyu, lakini sasa mbona juisi sio? Lakini kwa mujibu wa salamu alivyomwamkia, sauti ile anaisikia ndo ile kwenye simu. Akamwambia nilikuwa na ahadi na wewe. Akamwambia sio mie. Akamwambia ni wewe, sauti naikumbuka. Akamwambia sio mie. Tena katika roho yake yule mwanamume alikuwa akishasema, ya Rab, na kushukuru sikukamata juisi ya machungwa, angalau ya ndimu. Maana ingekuwa juisi ya machungwa ingekuwa qiyama qiyamataini, musiba musibataini, lakini alhamdulillah juisi yenyewe ya ndimu. Ni wewe bwana, sio mimi. Ni wewe, sio mimi. Kwanza mimi sijakamata juisi ya machungwa, hivyo kajisema mwenyewe, kwani mimi nimekuuliza? Usipende mwanamke kwa sababu umesikia sauti yake. Nenda kamuone. Hii ni ruksa kutoka kwa Mtume Muhammad. Kamtizame, umuone baadhi ambazo zinaruhusika kuona, usikie hata anachozungumza, labda hata mkiongea ongeeni, ili mupate kujua hata hawaya, yani hobi ambazo mtu anapenda, mara nyingine pia zinaoana na zile ambazo anapenda mke wako. Hata fikra, hata mawazo, hata kila kitu kinaoana, kwa sababu mkioana hamuoani tu mke na mume, mnaoana kila kitu chenu. Insijamun tam, fa idha dana minki fadni minhu, akikusogelea msogelee. Niaminini ndugu zangu kwamba kuna baadhi yetu sisi wanaume tunapowasogelea wake zetu wao wanatukimbia. Unasogea, unajitahidi uwe karibu naye, yeye anaruka, anarudi nyuma, na mara nyingine usishangae akakunja uso au pua kwa sababu tu umekuwa karibu naye. Tena anamwambia wa inna anki, atakapojitenga kidogo na wewe, fabtaidi anhu, na wewe kaa mbali. Mafunzo original ya ndoa hayo. Na wewe baba, wala usione haya kama mama hayajui, umfundishe mwanao. Usiseme hii sio kazi yangu. Akija kitwanga utalaka ndo utajua kama kazi yako au si kazi yako. Sasa wewe fanya kazi hiyo. Kwa in ibtaada anki fatanaa anhu, akijitenga kidogo wewe kaa mbali naye.
Kisha anamwambia wahfadhi aina wa anfa wa udhuna, jitahidi sana kuchunga mambo matatu: macho yake, pua yake, masikio yake. Fala taqau ainuhu minki ala qabihin, lisikuone jicho lake unafanya kitu kibaya. Wala yashumanna minki illa atyaba rihi, wala sishumu kutoka kwako ila harufu nzuri. Wala yasma'u minki illa khaira, na wala asisikie chochote kutoka kwako ila khairi. Akamaliza Bibi Asma, wala talihi anhu bitalab fayaklaki, wala usidimandi sana, usitake sana maombi yale, usiombe sana. La tulihi, ilha ni ile, si uliniambia wiki hii, ishafika wiki vipi? Leo tayari ile ahadi yangu vipi? Mwezi huu unakaribia sasa, vipi zile kanga zangu? La tulihi anhu bitalab, kama kuna kitu basi ulimwambia, basi we sahau kabisa. Na ukikaa kimya, yeye mwenyewe akaona unahitaji nini. Ndo a woman who doesn't ask for anything deserves everything. Kwa mwanamume mwenye akili huwa kuna baadhi ya wanaume sisi tunawaona kwamba wamewekwa kiganjani na wake zao, kwa hakika hawajawekwa. Ni wale wanawake walivyokuwa wazuri kwa wale wanaume, wale wanawake wanakuwa kama maqueen. Wale wanaume inabidi wanakuwa kama wamewekwa, lakini hawajawekwa. Ni uzuri wa wanawake waliokuwa nao majumbani. Hataki kitu, haombi kitu, kila kitu kitakuja. Hadimandi kitu chochote, wala hakuna zile amri kama za kijeshi. Maana kuna wanawake wanaamrisha zaidi ya majeshi. Hapa ikifika saa 2 kasorobo ushafika nyumbani, eh? Na ukichelewa kidogo utanitambua, utajua mimi nani. Unijui wewe? Mimi ndo binti fulani. Kaulize kule kwetu nilikuwa nikiitwa nani mimi zamani. Na mambo mengine ya kutisha kama hivyo. Mwanamume anakuja pale kama ndege aliyenyeshewa na mvua, anaacha mambo yake yote muhimu huko, kwa sababu kaambiwa visa yako inamalizika saa 2 kasorobo. La tulihi anhu bitalab, using'ang'anie ombi ulilomuomba ukawa kila siku mumo kwa mumo. Wala tubaidi an fayansaki, wala usiwe mbali naye atakusahau. Kila unapokuwa umepata nafasi ya kuwa karibu naye, uwe angalau na mafuta ya kumpakaa na kumsugua mwili wake katika kila wakati unapokuwa ubavuni mwake. Usiwe mbali naye, ukiwa mbali naye atakusahau. Hakikisha kwamba thamani ya mume au mke kama huyo, una sacrifice maisha yako yote kwa ajili ya kubakia katika maisha yako. Hakikisha hilo, kwa sababu sio wengi wala hawapatikani, hasa katika dunia ya leo, wanaopata kutolewa bikra zao kwa damu ya njiwa ni wengi sana, na harusi hizi zilizotawala mpaka Ramadhani mtasikia maajabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi na mifumo ya ndoa ambayo sisi tunafanya bila ya kuingiza dini ndani yake, ikawa dunia ndio imetawala. Hakuna thamani kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafunzo yake hayakusikilizwa katika ndoa aina hizo. Kuni lahu ardan yakun laki samaa, fanya hivyo, ingia katika ndoa kwa staili hiyo, utabakisha yale mawadda na mapenzi na huruma na sakan pahala pake, kila siku inatajaddad. Ikikosekana ndipo pale unaposikia talaq, nizaa, shiqaq. Mshairi anamaliza anasema, innal quluba idha tanathara wudduha, hakika hizi nyoyo hizi yakishakimbia yale mapenzi katika moyo, shibhu zujaj, mfano wake huwa kama kioo, kisruha la yushjahu, kikishavunjika huwezi kukiunga. Angalia glasi ikivunjika nyumbani, alafu iungeunge hata kwa gundi aina gani, alafu mpe mgeni, ataona huyu nama ametoka hospitali ya wagonjwa waliokuwa na akili. Haiungiki. Na ndio mapenzi. Hakuna kitu kinachoweza kuleta mapenzi na utamu wa ndoa katika ulimwengu kama nguzo hizi tatu: mawadda wa rahma wa sakan. Thamani yoyote wewe Na hizi hazinunuliwi kwa hela, wala huwezi kuzipata dukani. Ni wewe namna utakavyoishi na mke wako, na utachagua nani wa kumpeleka nyumbani kwako akawe mama wa watoto wako. Mwenyezi Mungu atupe wake bora kama mahurul ain katika hii dunia.